Mwana IBM Channel, haujambo na unaendeleaje? Karibu sana kwa mara nyingine tena hapa IBM Channel, na tunawaomba radhi ndugu zetu kwa sababu hatukuwa tuko hewani kwa muda wa wiki nzima, kwa muda wa siku 7. Tunasema manyang'au sio watu. Unajua Vladimir Putin amewapelekea moto kupitia ile Wagner Group, amewapelekea moto kupitia wale wanamuziki wanajiita wale the musicians, wacheza sebene wale majamaa wanafanya kazi sio ndogo, hasa huko Bakhmut. Kwa hiyo sasa, kwa sababu amewapelekea moto, mtakumbuka juzi juzi hapa walikaa mataifa kadhaa kuitambua Wagner kama ni kundi la magaidi. Kwa hiyo wakaitambua hivyo Wagner kama kundi la magaidi. Sasa tulipoweka makala hapa, basi hiyo makala wakaiondoa na kutupiga penalty ya wiki nzima bila kuupload. Ndio maana hamkutuona tukiwa tuko hewani. Wakadai kuwa tuna support ugaidi. Ndio madai yao, kwa sababu wao walivyotutumia email na ile video waliiondoa, na hiyo video ilikuwa inamuelezea bosi wa hiyo hawa the musicians hawa ambao ni Wagner. Kwa hiyo wakaiondoa, na sisi tulikuwa tunaelezea kwa sababu ile kwenye ile video alikuwa anaongea kuwa Zelensky unaleta watoto vitani na wazee, acha waondoke au vinginevyo huku watakabiliana na hiyo hali. Kwa hiyo hiyo video wakaiondoa, ndio maana mnaona hamkutuona hewani kwa muda wa wiki moja. Lakini kwa sasa basi ile penalty imeshaisha, tumerudi sasa hewani, bado kuendelea na hizi harakati, kwa sababu kwa bahati mbaya sana watu hawataki tuelezane ukweli. Hawa manyang'au kwa sababu wameuaminisha ulimwengu mambo ya uongo, mambo ya unafiki, wameuaminisha ulimwengu mambo ya ajabu, na inapokuja inatokea watu mkaanza kuongea ukweli, unajua kwa sababu tunatumia mitandao yao. Kwa ndio maana yani unaona lazima watakwambia hapa bwana umekiuka sera zetu za maudhui katika mtandao, kuwa hapa ni mahali salama, lakini wewe umeanza kuongea hivi na hivi, ndio maana wakaondoa. Kwa lakini unakaa unajiuliza, mfano haya makundi ya kigaidi mengine haya, unajua Hezbollah, unajua hawa Islamic State, unajua hawa Al-Qaeda, unajua makundi mengine, unajua haya makundi ni wao ndio wanayafadhili haya makundi. Lakini huku mbele wanakuja wanakuambia hapana, haya makundi sisi inabidi tupigane na haya makundi. Lakini ni wao ndio wanayafadhili hawa watu wa magharibi hao. Lakini hii Wagner kwa sababu wamewapelekea moto wa hatari, na ndio maana unaona ikabidi wakae mpaka wakae waseme sasa tunaitambua hii kama kundi la kigaidi, kwa sababu wamekula mkongoto sio wa kawaida pale Bakhmut. Wamekula mkongoto hawa watu sio wa kawaida, na mpaka sasa bado mkongoto unaendelea. Kwa ndio maana ikabidi wakae waseme ngoja tuitambue kama kundi la magaidi. Lakini ni hawa hawa majamaa hawa waliowatambua kama kundi la magaidi ndio waliofanya operation nchini Syria, wakapigana na jeshi la Marekani na wakalishinda jeshi la Marekani. Can you imagine? Kwa sababu hii ni private army, hii Wagner ni private army. Lakini private army imepigana na jeshi la nchi ya Marekani na wamewashinda nchini Syria. Kwa hiyo ina maana walikuwa na kinyongo. Sasa hawa tena wameenda tena Bakhmut tena kwenda kupigana kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Putin. Sasa imekuwa hivyo. Lakini ndio hiki tunachokiongeaga hapa kuwa manyang'au wao wakifanya kitu kwao haina shida. Lakini mwingine akifanya kitu hicho hicho ambacho wao wanakifanya wanaharamisha. Inakuwa ni haramu, ila kwao ni halali. Sijui kama unanielewa vizuri mwana IBM Channel. Maana niko hapa ili nikuelezee vizuri, kwa sababu makundi ya namna hii, hizi private armies, hata wa Marekani wao pia wanayo. Zamani ilikuwa inaitwa Black Waters, sasa hivi nimesahau jina lake kidogo, lakini wana private army kama hiyo. Lakini pale pale Ukraine pale kuna kundi la namna hiyo ambalo linafanana na nini? Na Wagner, ambalo wao pale wanaita Mossad. Ndio hili kundi liko pale. Lakini hili kundi wao waongelei kama ni kundi la kigaidi. Okay, ukiacha hiyo, Zelensky mwenyewe huyu anatumia watoto sasa hivi vitani kwenda kupigana. Watoto hawa wanawatumia vitani kwenda kupigana watoto. Sasa kama watoto watumia kwenda kupigana vitani, huo si ni unyama huo? Kwa sababu sheria za kivita za kimataifa zinakataa mtoto asiende kupigana, lakini vinakamatwa vitoto vina miaka 14, 15, 16, 17, 18 mpaka 20, ndio hivyo vinachukuliwa vinaenda, havina hata mafunzo, viende vikapigana na makomando ambao wamejifunza ukomando na watu ambao ni wazoefu wa vita. Okay, kitu kingine ambacho nikuambie, maana kwa sababu hao watu wa magharibi ni wanafiki, sijawahi kuona. Kitu kingine ukumbuke, wakati Wanataka kupigana na baba yake na Osama bin Laden. Nataka ukumbuke vizuri hiyo. Marekani alimtumiaga Afghanistan. Sawa? Na licha ya kumtumia Afghanistan, okay, ukiacha hiyo pia pale Afghanistan, kwa sababu Mrusi aliwahi kuingia pale Afghanistan, Marekani alirecruit hawa watu wa Taliban. Na alipowafundisha hawa watu wa Taliban, ilikuwa ni kuwafundisha kwa ajili ya kwenda kumtoa Mrusi, kuwaondoa umoja ule wa Kisovieti pale Urusi. Na kweli wakafaulu. Na kupitia kipindi hicho kuanzia miaka ya 95 kule 96 huku, huyu Mullah Omar Muhammad ambaye yeye alikuwa sasa yuko upande wa nini? Yuko upande wa Marekani. Anapigana kwa upande wa Marekani. Lakini Mullah Muhammad akaona baadaye kuwa no, kwa sababu nchi ya Afghanistan ni mafuta lakini na makaa ya mawe. Huyu akaamua sasa aijenge nchi ya nini? Nchi ya Afghanistan. Alipoamua kuijenga nchi ya Afghanistan, akaanza kuwauzia makaa ya mawe wa China. Alipoanza hivyo tu tayari Marekani wakamtangaza yule bwana kuwa ni gaidi. Na ukumbuke kipindi hicho chote nachongea hivyo, Osama yuko pale Afghanistan. Na hawana shida naye kwa sababu pale wana maslahi. Ndio maana wakuambia Marekani wao wana slogan inayosema the United States of America has no permanent friend, has no permanent enemy, but permanent interest. Wakimaanisha kuwa taifa la Marekani halina maslahi, yani halina rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu, ila wao wana maslahi ya kudumu. Uliyekuwa rafiki kwa ajili ya maslahi yao wanaweza wakakugeuza saa hiyo hiyo ukawa adui. Uliyekuwa adui wanakugeuza wanakuwa rafiki. Ndicho walichokuwa nakifanya. Kwa hiyo baada ya kuwa huyu Mula huyu ameenda China kwanza kuwauzia makaa ya mawe China, watu wale wa China. Hapo hapo akatangaziwa kuwa huyu bwana ni dikteta, inabidi aondolewe. Ndo hawa wakawa wamerecruit hawa matalibani hawa wakiwa wanafanya hivyo sasa, kwa sababu wengine walikuwa upande wa Urusi na wengine wako upande huu wa magharibi, au wakipigana na wale kule. Lakini juzi juzi hapa Taliban walipochukua nchi, hawa Taliban umeona, kwa sababu Taliban wakumbuke, hawa Taliban walipochukua nchi hiyo ya Afghanistan, wao walipoingia pale kuna wanajeshi kama 30,000 ambao walikuwa wanapigana upande wa Marekani. Na wale wanajeshi 30,000 walikuwa wanapigana upande wa Marekani. Wale jamaa walichokifanya, waliwaambia kuwa tutawachukua tuwapeleke Marekani, lakini hawakuwachukua. Kwa sababu hawakuwachukua, hawa jamaa ndio walioenda kujiandikisha kwenye Wagner. Ndio maana kule walipofika kule Wagner, kwa sababu wamefuga ndevu, wakaambiwa nyoeni ndevu. Hizo ndevu sio wanyoe, wakasema jeshini lazima unyoe ndevu. Walikuwa sio wanasema wanyoe ndevu kwa ajili ya jeshini, no. Walijua hawa wakiwa na mandevu ni rahisi kutambulikana kuwa hawa ni watu ujue hawa ni wapiganaji, walikuwa wanapigana ambao walifundishwa na Marekani kwa ajili ya kupambana na nini? Kupambana na watu wa Urusi upande huu, lakini kwa ajili ya kupambana na Taliban pia. Lakini Taliban walipokuja kushinda pale, ukumbuke hawa watu ni hawa ni Marekani huyu wamewafundisha. Leo hii hawa hawa ndio wamemgeuka, wameenda upande wa Wagner, wanapigana na huyo huyo Marekani. Lakini ni yeye ndio amerecruit. Maana haya maneno sio ya kwangu. Ndio maana nakwambia mwingine akifanya jambo huyu mtu hatakiwi, ni haramu. Lakini yeye Marekani akifanya jambo ni halali. Kwa sababu kumbuka Marekani amesimama na Taiwan. Anamwambia Mchina uweze ukaichukua Taiwan kwa sababu hii ni nchi huru. Lakini ukumbuke ndio kitu hicho hicho ambacho Urusi naye anakifanya pale Donbas, kuwa yale majimbo ni majimbo yako huru ambayo wanatakiwa wajitegemee na wachague upande watakaokaa. Je, ni upande wa Urusi au upande wa Ukraine? Na wale watu wakapiga kura na asilimia 90 karibu na 90 karibia na 5 huko wakapiga kura, kura zote zikawa sisi wasimama upande wa nini? Wa Urusi. Wanasema we stand with Russia. Wakasema tutasimama na upande wa Urusi. Marekani ndo anapeleka silaha pale Ukraine kuwa hapana, hawa watu hawawezi wakasimama upande wa Urusi, nyinyi mmekuja mmewaingilia. Si umeona? Ni kitu kile kile ambacho Mrusi anakifanya, hawa wajitegemee, kama ambavyo Marekani anataka Taiwan iwe huru. Huyu ndio Marekani tunayemuongelea huyu. Kwa hiyo ndo maana nakwambia hapa sasa, sisi walitupiga pini wakatufungia, wakasema nyinyi hamtaruhusiwa kufanya chochote ndani ya siku 7 kwa sababu hizi haya maudhui yenu yana support ugaidi. Sasa unakaa unajiuliza ni ugaidi gani tulio support sisi, au ni kitu gani tulichokisupport? Lakini ndio wenyewe, kwa sababu ndio wenye mitandao, basi unabaki tu umekaa unaangalia, hauna la kufanya. Lakini kiukweli tumesharudi na bado vita vinaendelea nchini Ukraine, Na bado hali ni mbaya kwa Zelensky, na bado kule watu wanaendelea kupigwa na wazungu wameamua kumalizana, na ndio maana tukaanzishaga slogan hapa, wanasema kwa sababu wameamua kumalizana, hawataki kukaa chini, basi acha manyang'au wauane, hatuna sisi la kuwasaidia. Mtu mwingine, oh, nyinyi ni wewe mwalimu unajiita mwalimu wa neno la Mungu, unasapoti vita. Wewe mtumishi gani? Mungu mwenyewe anajiita Bwana wa majeshi, mimi nitakatalia wapi? Huyu Mungu mwenyewe wewe unayemwabudu anaitwa Bwana wa majeshi. Unafikiri ni majeshi ya nini hayo? Huyu Mungu mwenyewe Bwana wa majeshi. Lakini kama wao wameamua kupigana, si tufanyeje? Lakini hawa watu wao na uchungu nao kule kuwa wanakufa. Hivi Afrika wameivuruga miaka mingapi? Hawa watu hawa wao unaowahurumia hawa wameivuruga Afrika kwa miaka mingapi? Maisha ya watu milioni zaidi ya 600 wa Afrika wenzetu wamekufa, wameuawa na hawa watu. Wewe una uchungu na wazungu wale wanaokufa kule ambao wameamua kujipeleka wao wenyewe vitani. Kwa sababu pale kulikuwa na nafasi ya mazungumzo, lakini wakadharau, wakaona Putin ni kama Gaddafi, tutaenda tu tutapiga piga, tutaenda kumvamia kule Moscow. Wakasahau kuwa hapo wameingia kukanyaga kuzimu hapo. Walijua Putin ni kama Saddam Hussein, wakasahau kuwa hapo watakuwa wamejiingiza kwenye moto. Ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo nikushukuru sana mwana IBM Channel, endelea kutufuatilia bado. Sasa tutaendelea hapa kukupa updates za aina mbalimbali. Karibu sana na tuendelee kuwa pamoja. Asante sana.